So if he really left me, I'm telling you guys right now, even though people think he, I don't know what people think, it would really hurt me.
Kwa sababu ya tumekuwa kotini kwa sababu ya Sky, lakini ikahairishwa. Kwa hivyo koti ilikuwa iwe Friday but ikahairishwa, itakuwa on Monday. So on Monday tutarudi kotini tena. Najua watu wanaandika kesho. Sasa watu wanaandika kwa comment section, Kanyari anahubiri mahubiri chapter Sky, chapter Danny. Wanadamu wako hivyo.
Hata nyinyi umesikia mtoto mwenye ako na shida ni Sky. Ule mtoto mwenye anafaa kuwa anaelewa babake kabisa kama msichana ama kama firstborn, Sky ndiye kabisa na stress babake Kanyari this much. Kanyari amesema wanarudi kotini. Why? Because of Sky. Umesikia kimention ndani Sky. Alafu mnasemanga wasichana ndo wako karibu sana na baba zao. See what Sky is doing kwa babake. See what Sky is doing. Hata kama ni manipulation. What kind of manipulation is this? I think hata Sky ndiye anakwamilia kwa baba yake wa kambo, anamsaidia na pesa analipwa kwa gigs and all that, waweze kuhangaisha na kunyanyasa Kanyari. Some people will say ati oh, ni venye mamake alikuwa amemlea, I don't know. No, wakati Betty Bayo alikuwa hai, hawa watoto walikuwa sawa kabisa na baba yao. So what happened? What changed? Watu hata mkikataa, something is deeper. Could it be Sky ni ukweli ashapendana na huyu mwanaume? Could it be huyu mtoto anataka kureplace mamake? Could it be ashakuwa replace wa mamake? Could it be Mr. Cute ashakuwa bwanake na hatujui what's going on? What's happening? Because the other time walitoroka because Kanyari alikuwa advised na Geoffrey Mosiria akipewa Sky ampeleke hospitali to confirm a virginity, to confirm if amekuwa abused. Remember, she's still a child, 13 years, 14 years, she's still a child. So alikuwa advised ampeleke hospitali confirm if amekuwa abused. Mtoto wa 14, 13 years kulala na yeye, whether alikuwa anataka ama hakuwa anataka, that is kukuwa abused. Remember, she's still a teen, under 18, she cannot make the right choices. You know? So could it be Sky alitoroka juu alisikia kuna kupelekwa kupimwa ama alitoroka juu ya nini? Remember, the doctors will know. The doctors will know. Hata wakikuangalia na macho ya roho hivi, ya mwili hivi, si ya roho, ya mwili hii macho hivi, they will know whether umekuwa sexually active ama hujakuwa. So hiyo ndio ilifanya Sky atoroke. And now mtoto hataki baba yao because baba yao anafanya anything kwa power yake ku make sure that hawa watoto wako poa na to make sure hawajakuwa abused in any way na to make sure amekata the freedom. You know? And these things happens. Kwa shule internationals ni kama somehow kuna ile freedom watoto hukuwa nayo. Mnakumbuka what Sheila Wamili did? Kale kasitoka kanaitwa Sheila Wamili. Milly wa Doc mwenye alipass, may she continue resting in peace. Huyu mtoto amekosana na brother yake, kisa na maana ameambiwa wacha kuleta boyfriend kwa nyumba sijui nini, na bado ni mtoto mdogo. That is the same case happening with Sky. Kuna watu wanasema ati oh, Kanyari amelaani mtoto wake venye amemwambia sijui amemtajia mambo ya sister yake Starlet Wahu and all that, but you guys wengi mna fail to understand, but Sky ile danger iko mbele yake ni kubwa sana, na ile siku huyu Tasha atakosea Sky, relationships ni zile zile, ndo sasa ukweli itaanza kuchipuka, na hiyo stage ndo Kanyari hataki. Juu ile ukweli itatokea pale ni ukweli ingine very tough. Hiyo ndo Kanyari hataki, na hiyo ukweli itakuwa downfall ya Kanyari, kanisa yake, familia yake and everything yenye inamuhusu. Lakini Kanyari hataki ifikie hapo. Lakini nyinyi watu hamuoni, mnaona tu venye Kanyari ana preach kanisani, sijui mstari wa ndani, kitabu cha Sky, sijui wherever wherever wherever. Hamuoni the danger ahead if huyu mtoto atacontinue kuishi na stepfather. I'm not saying stepfathers ni wabaya because personally nimeelewa na stepfather and he was very nice to me. But huyu akona on a mission. Akona motive. Akona mission behind hii kukaa na hawa watoto. Kuna mission to an extent of amefukuza maid, hataki maid aone whatever is happening in this house. Kumbuka ndani ni katoto kadogo, nienda lala bas. Kitu itafanyika hapo mtoto hataona.
So this thing is very worrying. Huu mtoto kuona anasumbua babake kiasi hichi just because anataka freedom. So sad. And kanamtetea, you know, he has done so much for me. So much like what? Like what? Kanyari mwenye analipa school fees ya 5,000 and 500,000 hajafanya too much. Na you guys mkae mkijua mtasupport Tash, mtasupport Tash, but at the end of it Sky will remain her and babake Kanyari akiwa in bad situation. If huyu mbaba wa kambo ni kama anakula kula akatoto anakatumia anataka kukaoa, when the situation will get worse, Sky atabaki na baba yake. Now the father will be ataanza kufigure out what to do, and that will be literally very late, late kabisa. So hapa ni kuombea hii familia because whatever is coming ahead, it's very big than you people can imagine, and only Kanyari is seeing that. A lot of people hatuoni, tunaona tu Kanyari anashindia mambo ya watoto wake, tunaona tu Kanyari venye anakosea kuanika watoto wake, tunaona Kanyari, but you guys, whatever is coming, ndio maana hata Kanyari ako depressed. Wenye mmezoea Kanyari, you people know very well that Kanyari right now ako very depressed because anaona the danger ahead, anaona the danger, anaona wherever Sky anaenda kujiingiza, anaona kitu Sky. You guys, I feel sorry for this girl. I feel sorry. And I'm sure Betty ako disappointed akiona whatever this girl is doing to her father. I'm sure of that.
By the way, let me tell you a funny story. During my mother's burial, I was backstage. I was taking an air breather because I was crying too much. I was going backstage. Na Danny alikuwa hapo anakula chapo and I was inside. So apparently some fans were allowed backstage. Ama they sneaked in, my fans. And then they came and started questioning me. Guys, I'm so tired. I'm literally crying. They didn't bother. They didn't bother that I'm crying. But they were, okay, they did. They were like, okay, hi Sky, are you okay? I hate that word, are you okay? You can see me crying, asking me if I'm okay. And then they'll be like, what's wrong with, are you okay? And I'm like, no. Like, why? Bro, bro, bro. If I, guys, you know, I'm also human. Like, why are you asking me if I'm okay? I say, why? Do you know where we are standing? We are standing on my mother's, we are inside my mother's burial. Like, we're saying our speeches of our mother's burial, and you are of my mother's burial, and you are here telling me why I'm not okay. Hey, isn't it obvious? Is the clue big enough? Like, guys, generally, if you're a type of what would you be and why? Girl, what type of question is this?